Samahani babu, leo nimesahau vitabu lakini nitaomba tuendelee na somo. Kipindi kilichopita ulinifunza kuwa yule mtumwa mkweli mwaminifu aliyeteuliwa na mfalme mtukufu alifundisha kuwa kila kijana kabla ya kumtafuta mwenza inabidi ajitafute na amtafute kwa sifa ya mali na saba uzuri, na alikazia sana kuhusiana na imani sahihi juu ya mfalme mwabudiwa. Hayo bado nayakumbuka. Ehe babu, si unamkumbuka yalivyomshinda binti fulani? Yeye pamoja na mwanao wa nane mjomba Hasani wa ukanda wa pwani kule Tanga Ngamiani mitaa ya Mkwakwani. Juzi nilipata salio nikaongea naye kwa tarafuni, akanambia, "Anko Hunge, sifa ya jiko ni joto na upishi." Babu, mi si mzoefu kwa hiyo sikuwa na ubishi. E bwana mjomba ni fundi wa kushawishi, sikanambia Tanga raha anitafutie mwenza tukaishi. Ila babu, itabidi unieleze kwani huko Tanga kunani? Nakumbuka kuna siku ulinieleza kuwa msanii ni kioo cha jamii. Basi nimewasikia wasanii wa flavor za bongo wakiwasifia sana mabingwa wa saba wenye saa 6 na 8 figa, na walengwa wanadai iPhone, gari, nyumba Masaki na bank account yenye 6, 7 na 8 figures. Tuachane na hilo babu, tutalijadili kwenye kikao cha pili cha Generation, ila mwisho itabidi unieleze ili nikawaeleze kaka na dada uhusiano uliopo kati ya filters na makeup pamoja na cheating na breakups. Nasikia wapo wepesi wa kusonga na wanaojinyonga, wengine wanakonda na kubaki na vidonda. Nazipata habari tena za hatari kutoka kwa wenyeji wananitisha, eti ukiingia ndani ya 18 madhara zaidi ya uviko 19. Wasimuliaji waliofungua kurasa wanadai haya ya kisasa ni kizaazaa, na wamiliki pete ni wajanja hawajakaakaa. Ya kileo ni kama ya kideo, ni ya muda, yamejaa na uyuda, yani yako kama Bluetooth. Wahusika wakiwa karibu wana connect, wakiwa mbali kila mmoja na search for a new device. Babu, mjukuu wako naipata tabu kuvichambua vioo na dhahabu, nahitaji ujuzi ili niweze kutofautisha baibui, dera, gauni, joho na kanzu. Nilikuelewa uliposema ili bidhaa mbovu itoke sokoni nahitaji wapambe wa kuisifia, na sio vizuri pekee vinavyotupendeza machoni na vibaya kutudanganya pia. Kwa hivyo nisikiamini sana kipitacho kwa maneno ya kusimuliwa. Na ulipomwambia kaka kwa sababu yeye ni mdhaifu basi hawezi kumpata aliyekamilika, naona kafanya maamuzi kwa mdhaifu anayevumilika. Ni kweli babu, kuenga ni kabla ya kujenga, si mpita njia, ni rafiki ndo upendwa. Ni jana tu sokoni niliwaona na Mpemba, sio siri babu, wamefananisha vilemba. Nilipodai kuwa sina muda na wao wanahitaji muda, ulinionya nisitizame saa. Na nilipokuuliza kuhusu umri babu, uliniambia cha muhimu ni upevu wa fikra na mtazamo chanya. Niwe wazi babu, ulinichanganya ulipoongeza kwa kusema mbivu zikiwa mbovu sio sifa uvumilivu, na kuzila mbichi kabla ubivu ni kukosa ustahimilivu. Habari hiyo babu imenipa tafakari, na jibu la kauli yako limeibua maswali. Haya babu, naomba unieleze.